Odi.
Karibu.
Ah, Shem, mambo vipi?
Safi Shem, karibu ukae.
Ah, asante sana Shem.
Shem, karibu.
Asante sana shemeji yangu. Vipi lakini mmeo yupo?
Mume wangu hayupo. Vipi? Mbona jua lote hili mnataka mwende wapi Shem?
Biba na mshikaji wangu nimempitia hapa twende mpira tukaangalie, maana leo kuna dabi Simba na Yanga kama kawaida ipo uwanjani. Kwa hiyo wala usihofie mambo mabaya, labda mimi nimempitia kama mshikaji wangu.
Jamani wa Tanzania, hello kwa mara nyingine tena. Naitwa Catherine Zelavu, episode ya 6 ipo tayari.
Sio tayari tu, mpaka sasa iko YouTube. Ila sasa tumekuja na mtu huyu hapa maarufu sana, anaitwa Damian Communication, anapatikana Sima Sengerema, Mwanza. Amekuja na nini? Amekuja na kitu kipya kabisa kwa kijana mwenye ndoto ya kumiliki kompyuta au library. Yuko fulu, amekuletea kompyuta. Hata kama huna pesa unaweza ukalipa kidogo kidogo mpaka utakapokamilisha, unachukua kompyuta yako kwa bei nafuu kabisa. Bana, anapatikana Sima Sengerema, Mwanza. Huyu hapa bana amekuja na vitu vingi sana, sio kompyuta tu. Ana NMB mkononi, M-Pesa, mitandao yote unahudumiwa safi kabisa. Ana chaja, headphone, mabetri ya simu unapata vizuri kabisa. Damian Communication
ana namba 4 tu, ila mimi nitakutajia mbili
ambao ni 076 10 83 46 na au ana namba ya Halotel ambao ni 06 29 14 60 98. Unampata Sima Sengerema, Mwanza.
Damian Communication.
Karibu sana.
Shem, mume wangu nimekwambia hayupo. Maswala ya kuniambia kwamba kuna mpira hivi, Shemu, huna kazi ya kufanya? Mpira. Kwanza wewe umeshamharibu akili zake. Mume wangu ameshabadilika kwa ajili yako Shemu.
Shemu wewe naye, yaani kitu kidogo tu unachukia. Wala sio hivyo sasa. Mimi nimepitia kabisa serious, tunaenda kwenye mpira. Kwa hiyo kama yupo kamuite, kama yumo ndani, ila kama yupo basi sema ukweli tu nifanye. Jitoe.
Shemu, nataka nikukosee heshima. Shemu, naomba uondoke hapa kwangu.
Sasa shemeji yangu, shida ni nini sasa? Kumpitia rafiki yangu hapa au? Eh?
Shemu, nimekwambia uondoke.
Aise jamaa wangu hapa amefeli. Haina noma, mimi ngoja nijitoe basi.
Ondoka bwana.
Haya, haina noma bana. Mshikaji wangu hapa kafeli yani noma. Hapo na gani wewe unatukana ovyo tu yani shida nini sasa? Kumpitia rafiki yangu
Hata kama nikiwa ni bondia, si ni mimi? Shemeji shemeji tu, ni upuzi tu.
This your boy, yeah. Baby njoo unikumbatie, wewe ndiye chaguo langu. Baby njoo unikumbatie, wewe ndiye chaguo langu. Usiku na mchana, wewe ndiye nuru yangu. Kiangazi na masika, mimi nawe mpaka kiyama. Natamani nikuite njoo, ila nahisi utokuja. Natamani nikuite njoo, ila nahisi utokuja.
Jo, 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 jo,
oh baby, oh baby, oh baby, nakusubiri,
jo, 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 jo,
oh baby, oh baby, nakusubiri,
jo, jo,
oh baby.
Baharia, ningekupa yote ya baharini. Nikiwa mfalume, wewe utakuwa malikia. Wewe ni malikia wangu, malikia wa moyo wangu. Natamani nikuite njoo, ila nahisi utokuja. Natamani nikuite njoo, ila nahisi utokuja.
Njoo, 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 njoo,
oh baby, oh baby, oh baby, nakusubiri,
njoo, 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 njoo,
oh baby, oh baby, nakusubiri,
njoo, njoo,
oh baby.
Jamani wa Tanzania, hello kwa mara nyingine tena. Naitwa Catherine The Love, episode ya 6 ipo tayari.
Sio tayari tu, mpaka sasa iko YouTube. Ila sasa tumekuja na mtu huyu hapa maarufu sana, anaitwa Damian Communication, anapatikana Sima Sengerema, Mwanza. Amekuja na nini? Amekuja na kitu kipya kabisa kwa kijana mwenye ndoto ya kumiliki kompyuta au library. Yuko fulu, amekuletea kompyuta. Hata kama huna pesa unaweza ukalipa kidogo kidogo mpaka utakapokamilisha, unachukua kompyuta yako kwa bei nafuu kabisa. Bana, anapatikana Sima Sengerema, Mwanza. Huyu hapa bana amekuja na vitu vingi sana, sio kompyuta tu. Ana NMB mkononi, M-Pesa, mitandao yote unahudumiwa safi kabisa. Ana chaja, headphone, mabetri ya simu unapata vizuri kabisa. Damian Communication
ana namba 4 tu, ila mimi nitakutajia mbili
ambao ni 076 10 83 46 na au ana namba ya Halotel ambao ni 06 29 14 60 98. Unampata Sima Sengerema, Mwanza.
Damian Communication,
karibu sana.
Baby njoo unikumbatie, wewe ndiye chaguo langu. Baby njoo unikumbatie, wewe ndiye chaguo langu. Usiku na mchana, wewe ndiye nuru yangu.
Baby, siku leo umeionaje? Kwanza tulipotoka hapo tumecheza cheza kidogo, unajisikiaje?
Nimejisikia furaha.
Umejisikia furaha? Hata mimi pia, maana siku nyingi sana nilikuwa sijawahi kuenjoy na wewe. Yaani siku imekuwa kama ya furaha kwangu yani.
Leo baby nimeenjoy.
Umeenjoy yes? Vipi sasa, labda umejifikiria nini kuhusiana na siku ya leo?
Yaani kwanza nimefurahi, nina furaha moyoni, ila sasa nimemisi matunda jamani.
Umemisi matunda? Matunda yenyewe usijali. Naona tu yaani hata hapa hivyo wangekuwepo wauza matunda ningekununulia, ila kwa kuwa hawapo, hata siku nyingine tayari tu usijali.
Naomba tukitoka hapa baby unifuatie.
Au usijali. Niambie labda baada ya kutoka jana pale hakuna varangati yoyote iliyotokea?
Hamna. Hakuna shida yoyote. Vipi wewe? Labda kuna shida?
Hapana, hamna shida yoyote. Labda hakuna chochote ambacho labda umekuja nacho labda kipya.
Mimi nilikuwa nimekumisi, hivyo basi nimefurahi, nimeenjoy na wewe.
Sawa baby, basi nashukuru kwa kuwa umeenjoy kwa ajili yangu. Nakushukuru sana. Baby, niambie sasa furaha yako ni nini kwangu?
Eti furaha yangu ni nini kwako? Jamani, unaniuliza yani mimi nikikuona tu ninafurahi. Hata mwanangu anafurahi.
Ise, ila itakuwa ni vizuri mwanangu akizaliwa akiwa na afya. Jitahidi basi kuwa na furaha kwanza kidogo, na kuwa na furaha unajaribu kuwa na furaha muda wote ili mwanangu asije kupata huzuni huko tumboni aliko huko.
Eti niwe na furaha wakati nimekumba matunda umeshindwa hata kwenda kunifuatia.
Ah, sasa si bado tuko hapa, tukitoka hapa nakufuatia basi. Sijali.
Wewe kweli?
Nakufuatia usijali wala.
Sawa. Mambo mengine?
Mambo mengine kama hivi sasa nilivyokuita, maana daule nilikuwa nimejisikia upweke, nikaona si niende kumuona mpenzi wangu. Bahati nzuri nikakutana bibi hayupo. Kama hivi tuko hapa, aisee. Furaha sana tunajisikia moyoni mwangu.
Namuona bibi yule kule ametokezea.
Huyu kijana anataka kunichezea. Na simu yangu naipiga hata hapokei.
Bibi Nyaru. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo, mbona kusalimu unakaa kimya sana kwa unyonge unajibu?
Unajua umenitesa. Nimekusubiri muda mrefu, halafu nakupigia simu upokei. Kwa sababu gani?
Bibi Nyaru, sisi bana tulimuonya kwamba hatutaki uwe na mazoea na yule binti wa kwa Bibi Nyaru. Unaona? Akasema kwamba nimeacha. Sasa sijajua kama bado anaendelea, ila kama anaendelea na kuhakikishia tamaliza kabisa. Mimi sina nia njema na yeye. Mimi najali pesa basi.
Sawa. Kama umesema kwamba ulimuonya, lakini mpaka sasa wanaye. Sasa pesa yangu hamuitendei haki sasa. Nataka mngemmaliza huyo kijana.
Yule bado anaendelea. Naomba nipe siku mbili basi nitaifunga kazi. Hata kama kwa kazi zangu hawapo, nitaimaliza kazi mimi mwenyewe. Sawa bibi Nyaru? Alafu Nyaru ongeze hela. Ni kidogo sana, kazi ngumu hiyo. Sawa Bibi Nyaru?
Hamna shida.
Ndio hivyo tumemaliza. Au nyama.
Kwa hiyo fanyeni.
Haya, unyama sasa.
Fanyeni haya.
Haina noma. Imesha hiyo.
Vipi, mbona unanisumbua unakataa tusipishane? Shida nini? Hii njia yako lakini.
Dishon, unajua mimi nakupenda sana. Nakupenda kiasi kikubwa mno. Takufanyia kitu chochote unachotaka wewe. Achana na kazi. Nakupenda mno, hujajua tu.
Mbwa pako sio na fadhila wala mipaka. Unasemaje wewe? Yaani unajua hii 2026 imekuwa changamoto kwangu. Yaani mbibi mzima unaniambia kwamba unanipenda mimi. Nina makosa gani kwako wewe? Yaani mimi nina miaka 24 sasa hivi. Ila bado unanichanganya kwamba unipende wewe jamani. Nikupeleke wapi bibi yangu? Hebu basi kuwa na huruma na mimi basi. Hivi wewe angekuwa ni mwanao sawa? Au ukasikia kwamba anampenda.
Jamani wa Tanzania, hello kwa mara nyingine tena. Naitwa Catherine The Love, episode ya 6 ipo tayari.
Sio tayari tu, mpaka sasa iko YouTube. Ila sasa tumekuja na mtu huyu hapa maarufu sana, anaitwa Damian Communication, anapatikana Sima Sengerema, Mwanza. Amekuja na nini? Amekuja na kitu kipya kabisa kwa kijana mwenye ndoto ya kumiliki kompyuta au library. Yuko fulu, amekuletea kompyuta. Hata kama huna pesa unaweza ukalipa kidogo kidogo mpaka utakapokamilisha, unachukua kompyuta yako kwa bei nafuu kabisa. Bana, anapatikana Sima Sengerema, Mwanza. Huyu hapa bana amekuja na vitu vingi sana, sio kompyuta tu. Ana NMB mkononi, M-Pesa, mitandao yote unahudumiwa safi kabisa. Ana chaja, headphone, mabetri ya simu unapata vizuri kabisa. Damian Communication
Ana namba nne tu, ila mimi nitakutajia mbili.
Ambao ni 076 10 83 46 na au ana namba ya Halotel ambao ni 06 29 14 60 98. Unampata Sima Sengerema Mwanza.
Damian Communication.
Karibu sana.